Mara moja baada ya kupata taarifa hizo, askari wetu wa usalama barabarani ambao walikuwa jirani na eneo hilo wakifanya kazi zao za usalama barabarani waliweza kufika mara moja na kwa ajili ya kufanya traffic control. Sasa baada ya kufika na kuanza kushughulikia tukio hilo, ni kwamba muda huo nilioutaja, hii gari ambayo ni Scania truck ambayo ilikuwa imebeba tumbaku imekuwa ikitokea Morogoro kuelekea uelekeo wa Dar es Salaam. Tunadhani mpaka sasa hivi tunafuatilia hicho kiasi cha tumbaku alikuwa anapeleka wapi, lakini tunadhani kwamba alikuwa anapeleka kwenye makampuni ya tumbaku yaliyoko hapa jirani. Bado tunafuatilia. Ilipofika eneo hili, gari hiyo ambayo ni namba T 199 EKW aina ya Scania ikiwa na tela nyuma ambalo lilibeba tumbaku, gari hiyo tela lake lilikatika, nikiwa na maana kwamba kiunganishi kati ya truck na tela hapo katikati kwenye maungio palikatika, hivyo kusababisha trela lake ambalo limebeba tumbaku kukata barabara nzima na kuzuia magari yote yanayotoka Dar es Salaam na yanayotoka Morogoro yasiweze kupita. Sasa katika harakati hizo ndipo gari aina ya Coaster ambayo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam namba T 149 DMZ ambayo inafanya safari zake za kutoka Mbezi kwenda Morogoro ikiwa imebeba abiria iliweza kuingia bavuni kabisa mwa hiyo trailer na kuweza kujishindilia ndani chini ya uvungu wa gari. Sasa kilichotokea ni kwamba tumefika kwenye eneo la tukio mara moja na kuanza kufanya uokozi. Tumeweza kuokoa jumla ya watu 6 ambao wamepelekwa hospitali. Hao watu 6 wamepelekwa hospitali na hali zao tumekuwa tukiongea nao wakati tunawaokoa, hali zao ni nzuri, wanakwenda kupata kule matibabu, hali zao si mbaya sana. Lakini pia kwenye eneo hilo, pia kwenye hilo gari tumeweza kutoa watu wengine 4 ambao sasa walikuwa sehemu ya mbele kabisa ya cabin ya hii Coaster, walikuwa wamekandamizwa kabisa na vyuma. Sasa hao wote tumewachukua ni majeruhi na hali zao ni mbaya, wamepelekwa hospitali. Tutakwenda kufuatilia hospitali kujua sasa ni nini kitakachotokea, kwa sababu sisi kazi yetu hapa ilikuwa ni kuokoa na kupeleka kule hospitali. Sasa hivi tumeweza kutoa watu wote ndani kwenye hii Coaster, na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba sasa hivi hii Coaster tunaweza kuiweka pembeni, na kinachoendelea kingine ni kwamba ili trailer sasa na lenyewe linasogezwa pembeni ili njia iendelee kutumika kama kawaida. Lakini wakati wote wa shughuli hii ya uokoaji ilipokuwa ikifanyika, tumekuwa tumefanya diversion kwa ajili ya mabasi ambayo alikuwa anapitia Old Dar es Salaam.